Naam, ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Korogwe Vijijini uliofanyika leo tarehe 13 mwezi wa 9 2025 katika viwanja vya soko la Magoma, kata ya Magoma, tarafa ya Magoma, halmashauri ya Korogwe Vijijini, na kuhudhuriwa na mamia ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka katika kata zote za jimbo hilo la Korogwe Vijijini. Akizungumza na mamia ya wananchi na wanachama wa CCM waliohudhuria katika uzinduzi wa kampeni hizo, wakati akiomba kura za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo hilo la Korogwe Vijijini pamoja na madiwani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo, Ustadhi Rajabu Abdalla, amesema:
Mmemwona Mzava? Mmemwona? Atosha, atoshi. Ndugu zangu, baada ya kumwombea kura Dr. Samia tarehe 29 mwezi wa 10, sote na Korogwe Vijijini tuamke mapema. Habari ya kusema CCM kwa mambo waliyofanya ya kimaendeleo hakuna chama kingine kitakachoshinda. Mimi siendi kupiga kura, hapana. Tunahitaji kura za heshima kwa Dr. Samia kwa mambo aliyofanya kwenye mkoa wetu wa Tanga na Korogwe Vijijini. Tutokeze kwa wingi tukampigie kura nyingi sana tarehe 29. Acha shughuli nyingine zozote siku hiyo tarehe 29, nenda kwanza kaseme na kwenda kuchagua kwanza maendeleo kwa miaka 5, alafu baadaye ndio utakwenda shamba. Ukimaliza nenda kwa karatasi ya kura mgombea ubunge, tafuta Chama cha Mapinduzi kilipo, utaona sura mgombea wetu, mtoto mchangamfu, mcheshi, hana baya na mtu, Timotheo Mnzava. Nenda kampigie kura ya kutosha. Naomba diwani wa kata hii wapi hapa? Diwani wa kata hii. Haya, nyie wana Magoma, mmekiona chuma hiki? Wewe ukimwona sema huyu mtu wa maendeleo kweli. Huyu bwana Aweso, mbona Aweso nikajua ndugu yangu wa Pangani, waziri wa maji. Simuona majina ya Aweso alivyo. Nyie wana Magoma, msifanye makosa tarehe 29 twendeni tukamchague ndugu yetu Aweso awe diwani hii wa kata hii ya Magoma. Lakini madiwani wote kata zote hizi 29 kwenye jimbo la Korogwe Vijijini.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Korogwe Vijijini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Timotheo Mnzava amesema yuko tayari kwenda kufanya kampeni katika kata zote 29 za jimbo la Korogwe Vijijini, kuinadi na kuisema ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kwenda kuitekeleza kwa nguvu zote.
Niwashukuru sana wana CCM wenzangu wote ambao tulitoka pamoja tukatia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Korogwe Vijijini. Wametoa ushirikiano mzuri, wamefanya mchakato wetu umekuwa mchakato wa kidemokrasia na kuonyesha ukubwa wa chama chetu. Lakini hata baada ya chama kuteua, umewaona wamekuja wamesema maneno, hawakununa. Tuko pamoja na ninaamini tutashirikiana pamoja kutafuta kura za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umetufanyia kazi ya kuzindua rasmi kampeni kwenye jimbo letu la Korogwe Vijijini. Nataka nikuhakikishie tumejiandaa, tumejipanga na tuko tayari kupita kwenye kata zote kwenda kutafuta kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tuko tayari kupita kutafuta kura kwa ajili ya mgombea wetu wa urais, tuko tayari kutafuta kura za ubunge, lakini pia kutafuta kura za udiwani. Tutakapokwenda kwenye kata hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutayasema mengi yanayohusiana na kata zetu na changamoto zetu na mahitaji yetu. Pamoja na ukweli kama tumefanya mengi kama ulivyosema, lakini bado tunazo changamoto ambazo ndio zimetufanya tumeomba nafasi hii ili tuendelee kushirikiana sisi kama wanakorogwe kutatua changamoto tulizokuwa nazo. Tumefanya kazi kubwa kwenye barabara, lakini bado tuna kazi ya ziada ya kufanya kwenye eneo hilo. Tumefanya kazi kubwa kwenye umeme, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwenye baadhi ya vitongoji kupata umeme. Tumefanya kazi kubwa kwenye maji, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya maji. Tumefanya kazi kubwa kwenye afya na kwenye elimu kama ulivyosema mwenyekiti, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwenye maeneo hayo. Furaha yangu na faraja yangu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi leo nikabidhi mwenyekiti imesheheni mambo yote hayo, na niko tayari kwenda kuinadi na niko tayari kwenda kuisema, lakini niko tayari kwenda kuitekeleza kwa nguvu zote. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nirudie tena kukushukuru kwa kuja kwenye mkutano huu, lakini kipekee wanakorogwe wenzangu na wana Magoma, ninawaombeni sana, tarehe 29 tukampigie kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu, lakini kwenye jimbo letu la Korogwe Vijijini. Ninaomba mkanichague tarehe 29 nipate nafasi nyingine kama mbunge wenu ya kuwatumikia. Lakini mimi peke yangu haitoshi.
Nipeni madiwani wale kwenye kata zote, tushirikiane pamoja, tufanye kazi ya kusogeza maendeleo yetu.
Nikiripoti kutoka hapa tarafa ya Magoma, kata ya Magoma, halmashauri ya Korogwe Vijijini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.